Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Alikiba amesema kwamba kusample mziki ni kitu kizuri, lakini sio kukopi. Kwa hiyo sasa kama unavyojua ni kwamba Diamond ameingia katika headline kubwa sana, ambapo wa Nigeria wameonekana kumshambulia mitandaoni na kusema kwamba amekopi nyimbo za kwao, au sio? Amekopi nyimbo za wasanii wao, na pia inasemekana kwamba DiamondPlatnumz hii michezo haijaanza leo. Kwa mfano ukizungumzia nyimbo ya Jeje ambao wengi wa Nigeria wanasema kwamba wimbo huo amemkopi mkali Wizkid au Wizkidayo. Lakini sasa Alikiba amesema kwamba tunadhalilisha mziki wa Tanzania na kufanya plagiarism 100%. Umizeni vichwa vijana. Sampling is okay but plagiarism no. Manake ni kwamba kusample it's okay, yani it's fine, kusample ni vizuri tu, lakini sio plagiarism, manake unakopi hadi idea, vitu kama hivyo. Sasa baada ya kusema hivyo wengi wamekuja na kusema kwamba kweli hiki kitu sio kizuri. Sasa ngoja nikusomee maoni kwa sababu najua kuna mashabiki wa Alikiba, kuna mashabiki pia wa DiamondPlatnumz ambao wanalizungumzia kuhusiana hili sakata la Diamond kukopi, na tunaona watu wengi wamemshutumu, na sasa wa Nigeria katika mitandao ya kijamii wakisema kwamba DiamondPlatnumz anakopi wasanii wa Nigeria. Mmoja akisema yeye anayeumiza kichwa nyimbo yake ina views wangapi? Platnumz ni mkubwa kuliko hata Bongo Flava. Akisema kwamba huyu anayesema anaumiza kichwa yuko wapi? Amesema akili yako ndogo. Mwingine akasema kwamba kibabu nacho kimeingilia kati. Diamond ni topic huko Nigeria, yeye hawamjui. Maana yake ni kwamba kule Nigeria Diamond ndio topic, kwa hiyo yeye hawamjui, au sio? Haya, mwingine akasema kwamba Alikiba alikuwa mpole enzi za ujana wake, sasa hivi anataka kufa na mtu hapoi. Maana yake kipindi alivyokuwa kijana, of course Alikiba ni mtu mzima sasa hivi. Anasema alivyokuwa kijana alikuwa mpole sana. Amesema mzee koziwe kiboko hulali. Mwingine sema kwamba washamtoa. Haya, mmoja akasema wimbo si ni wa Jux, mbona anawindwa Simba? Sasa kwa nini msimtage Jux mwenye wimbo? Haya, amesema ndio kinachochekesha, nyimbo kutrendi, wanasema anapita na upepo wa Jux, ila kusample ni Diamond. Haya, mwingine akasema kwamba sasa wa Nigeria wanatujua kudadeki. Sasa Mondi akazi hapo hapo, achana na huyu mjinga wa Tabata Senene. Kwamba huyu mjinga wa Tabata Senene atuache kabisa, kwa sababu mpaka wa Nigeria wenyewe inaonekana wametuliza vichwa, wamesema kwamba hapana, Diamond anatukopi vitu kama hivyo, maanake wameshaanza kukasirika. Wamesema yeye hakopi na hata hawamjui. At least Diamond amejulikana kwa hilo. Sasa kinachoshangaza ni kuwa wewe wenye nyimbo na mabiti hawalalamiki, lakini ambao hawahusiki wako kipaumbele. Uzuri hilo halitafanya enjoy irudi nyuma, iko pale pale. Na tena Nigeria sasa watakimbia kuangalia YouTube ya Dai, sasa kumuongeza views ndo waseme amelipia tena. Kwa manake kwa hili sakata linamfavor DiamondPlatnumz, manake wa Nigeria wataelekea katika YouTube ya Diamond na pia wataanza kuangalia kinagobaga kitu gani ambacho kinaendelea, kwamba je, huyu Diamond wataanza kuangalia na view nyingine nyingine na nyingine, na pia hii itamuongezea viewers. Kwa hiyo hii ni faida kwa Diamond, ni biashara nzuri sana. Mmoja sema kaka usahau Seduce Me ilikuwa ya Mfilipino. Mwingine hiyo ngoma uliyotaja mimi nakupa J Melody sawa, kama inafikisha streams lete mpesa nikutumie. Mmoja akasema kwamba nakwambia kwa Alikiba alikopi jimbo ya Seduce Me ilikuwa ya Mfilipino. Haya, mmoja akasema kwamba yani in short Chibu ni Chibu, hiyo nyimbo iliyokopiwa yenyewe haijahit kama Enjoy. Waache waongee. Amesema akopi na yeye kama ni rahisi. Amesema yeye ameumiza kichwa akaona sumu iko inafaa sana kwa jamii. Si tuna enjoy kila kitu walishafanya watu kitambo, kizuri kinaigwa na raha ya kuiga upate mpaka kwenye nacho aone wivu. Na brichi zake za kokwa la embe dodo.
Maanake ni kwamba yeye amesema sumu, au sio? Sisi tuache tu enjoy kwa sababu mambo washafanya tu kitambo, au sio? Dondosha maoni yako mpenzi mtazamaji, kwa vita hii unaizungumziaje? Lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment.